Mheshimiwa mtarajiwa kutoka Langata,
Yes, nakusikiza. Kuna maswali unaniuliza?
kuna maswali bana. Chukua hii mic kwanza.
Yes. Oh yes, yes, asante sana.
Kuna mpangilio gani ukichukua kiti huko Langata?
Mpango ambao nataka nifanye pale, tunataka tuanze kusaidia vijana na wamama. Vijana tutawaweka kwa group, tuone vile tunaweza saidia vijana wapate, because hata wamama troli hiyo ni ya vijana wale ambao hawana kazi na wamama pia.
Oh, chama ya troli. Si hata Mheshimiwa Rais Ruto alikuja na wheelbarrow bana.
Wachana na William Ruto, mimi ni mimi.
Huyu ni kiongozi.
So mimi ni mimi. Another thing, ninataka kuunda charity ama chama ambayo tutasaidia wamama ambao wako na shida kwa hiyo kijiji. Kuna kijiji ya Southland, kuna kijiji ya Otiende, kuna kijiji ya pale Carnival. Tuwasaidie ili tuweze kumaliza mambo ya shida za wamama. Alafu kuna hii mambo ya, si unaelewa hii wasichana wanaumia sana mambo ya pads.
Pad.
Kuna hizi mapads zimekuja ambazo ni fake zimeanza, si unaelewa? We want to talk with the companies wale wana produce, tuone kama tunaweza pata za bure za kusaidia wamama, wasichana na wamama, especially teenagers. That is my vision as a upcoming leader MCA Mugumoini Langata. Kitu ingine tu, watu wa Langata kuna shida na maji. I will try my best kuhakikisha kila eneo ya Langata, eneo yangu kutapatikana maji. Bila maji kuna kuwa na shida mingi sana. Mambo ya stima pia inaleta shida kwa vijiji. Hii mambo ya kukata katiwa stima, KPLC mara mingi wanakuja wanakata stima, KPLC wanakuja sijui wanasumbua hivi. Tunataka every partner, no, every household ipate stima ambayo unalipia, ambayo inalipiwa token. Unajua token, stima ya token si pesa mingi, haitakugharimu sana. Ukiweka 100 unaweza kaa miezi 2 kama si mtu unatumia stima sana, and that will be good. Because ukiangalia wizi mingi ya stima imeleta shida sana mpaka KPLC inakuja inazimia watu stima, and that is not good. So as a leader, I will stand up for my people in Langata. I will ensure everyone as
Na mheshimiwa mtarajiwa, na hii mambo ya ID kipotea unaenda na replace na 1,050, utafanya aje hiyo jambo ukikote?
a leader, I will try my best. Nitahakikisha tumeongea na the organizers of the government, wale wameorganize mambo. Unajua hii mambo ya kulipia ID si mzuri. And I'm even advising the government, si vizuri mtu analipia ID ambayo kupotea ni lazima, kupotea hii ni lazima.
Kweli. Hapo ni Kenya.
Na mtu ana hiyo 1,000 ya kutoa ama elfu ngapi?
Kweli.
Si kila na si kutakia by the way.
Hakuna mtu anajitakia ipotee.
So kama mheshimiwa, I would like to advise the government watafute njia ingine ya kutax wananchi na itakuwa ni mzuri, si kutax kupitia mambo ya ID nini. Hiyo ni kama ulipishwe passport 300,000. That is not good. Yes, na kama kuna mtu mwenye atakuwa na shida na mambo ya passport, mwenye anataka kufanya kazi ng'ambo ako area yangu, we will try our best tuhakikishe tumelipia yeye passport, kama ni visa, kama ni green card, aende apate kazi. Makofi kwangu.
Sawa mheshimiwa.
Yes, asanteni.
Sawa sawa.